Kwa sababu mradi huu wa usafi unafanyika maeneo mengi, lakini baada ya kupata maombi haya, ukiacha maombi, sisi tuna nia ya kusimamia mradi huu kama Baraza la Vijana Zanzibar, kwa sababu tunajua katika utekelezaji wa kazi zetu tuna miongozo ambayo inatuongoza Mheshimiwa Sheikh, lakini moja wapo ni ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndiyo chama ambacho kimeshika hatamu na kinaongoza nchi, na katika ilani ile kuna sehemu imeahidi ajira 300,000 kwa vijana, na ajira 300,000 hizi sio zote zitatoka serikalini, maanake lazima ufanyike ubunifu, lazima kuwe na njia mbadala za kuweza kuwakwamua vijana wetu hawa ambao wako nyumbani wanatamani kufanya kitu lakini hajui waanzie wapi. Kwa hiyo sisi Baraza la Vijana Zanzibar hii tumeichukua ni ajenda kubwa sana ya kusema usafi, kama ilivyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, anahimiza sana juu ya swala la usafi Zanzibar, na ndio uhalisia. Sisi ni kisiwa, tutategemea utalii. Sasa hivi watalii wameanza kuishi kwenye mitaa humu, kupita mitaa unakutana na wageni, tofauti na zamani eh? Sasa mitaa yetu isipokuwa safi, maanake hatuwakaribishi wageni. Miongoni mwa jitihada za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais, lakini na sisi kuweza kutoa huduma, lakini pia kutengeneza zile ajira mpya, tukasema tuwa support vijana hawa, kwa sababu kwa wao wakiweza kupita katika nyumba na kukusanya hizi wakapeleka katika collection point, basi ndani ya masaa 2 kwa 3 ndani ya siku wamefanya kazi, wameingiza chochote na wana muda wa kwenda kufanya mambo mengine. Leo siku ya tarehe 15 mwezi wa 9 2021 tupo katika shehia ya Mnarani, Baraza la Vijana Zanzibar, kwa ajili ya kuunga mkono jitihada za vijana wenzetu wa shehia ya Mnarani katika jitihada moja za kuzipatia ajira, lakini kuweza kutoa huduma katika jamii. Kwa maana tuna mradi Baraza la Vijana Zanzibar ambao tunaamini huu utakwenda kutusaidia kuwavusha vijana wetu kutokana na changamoto ya ajira kwa vijana. Kwa tumeamua kusimamia mradi huu wa kufanya usafi katika mitaa yetu ikiwa ni sehemu ya kutoa huduma, lakini pia kuwajenga kuwa wazalendo, maana hii nchi ni ya kwao. Kwa hiyo wanapoenda kutoa huduma kama hizi katika jamii, inawaleta pamoja, wanafahamiana na jamii, lakini pia ndio wanatengeneza zile ajira ambazo tunazitarajia. Kama tunaofahamu katika miongozo yetu, ilani ya Chama cha Mapinduzi inatuongoza kutafuta ajira 300,000 kwa ajili ya vijana. Kwa hiyo na sisi tupo kama Baraza la Vijana Zanzibar kufanya ubunifu huu wa kusema sehemu hii ya mradi huu wa usafi basi ende kwa wakomboe vijana. Kwa vijana wetu wa shehia ya Mnarani wamejiorganize, wapo wasiopungua 15 mpaka 20 wapo kwa ajili ya kujitafutia hayo maslahi ya kuendesha familia zao pamoja na wao wenyewe. Kwa leo tumeweza kupata kichaa vichache ambao tumekuja navyo kama vinavyoonekana hapa. Tupo na Mheshimiwa Sheha, lakini na uongozi mzima wa wilaya, basi kuweza kuwasaidia hichi kichache, na tunaamini kwa uongozi mzuri wa Mheshimiwa Sheha hapa, basi vijana hao watakwenda sasa kuzalisha zaidi, na kama leo tumekuja kuzindua hapo 20, tunaamini tukija tena katika zoni zote 10 watakuwa tayari wamejengeji katika mradi huu. Lakini kiujumla tuwahamasishe vijana wengine, tuwahamasishe moja kujiunga na Baraza la Vijana Zanzibar. Hichi ni chombo chao, kimeanzishwa kwa ajili yao. Baraza la Vijana Zanzibar lipo kisheria kabisa, sheria nambari 16 mwaka 2013. Lakini kama haitoshi, baraza hili lipo katika shehia zote za Unguja na Pemba. Kwa ngazi ya taifa, ngazi ya wilaya, lakini ngazi ya shehia. Kwa wale vijana ambao bado wapo kama tulivyokuwa sisi huko nyuma kabla kujiunga na Baraza la Vijana Zanzibar, wafahamu chombo hichi kipo, waende katika kila shehia, watamkuta mwenyekiti, makamu mwenyekiti na katibu wao, lakini chini ya usimamizi mzuri wa masheha wetu ambao wanafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tunakuomba kijana ambaye bado hujajiunga na baraza, ili uweze kuaccess na kupata fursa kama hizi, basi jiunge na sisi. Jiunge leo kabla ya kesho na Baraza la Vijana, basi tujumuike pamoja kujenga nchi yetu.
Ninachoamini mimi, hili litakuwa kubwa na wala halitakuwa dogo, ila nitoe kitu indhari tu kwa wenzangu. Hivi vinahitaji matunzo kwanza, hivi vitu kwa vijana wangu, hivi vinahitaji matunzo, vinataka kuenziwa, vinataka kuonewa uchungu, kwa sababu kitunze ili kidumu. Tukikitunza hichi kitadumu. Sasa yafuatayo kwangu mimi, kitoto ndo kimeanza kutambaa, kitakwenda mbio hicho. Vijana yale waliokuwa mkisema sasa yametekelezeka, yameanza hayo. Na kwa upande wetu sisi tunaahidi kwamba sisi hatutorudi nyuma. Hii zoni naweza nikasema tumeiteua hapa, tutakuwa tunahifadhi taka zetu na kuja kuchukuliwa. Ila mimi niseme kitu kimoja ambacho ninakiomba sana kwa upande wa usafiri, kwa sababu wananchi mara nyingi huwa wanapiga makelele pale zinapokaa taka hapa wiki mbili, mwezi, lile ndio linalokera. Lakini kama patakuwa tunakwenda vizuri na usafiri, Hapa pahali hakuna mtu hata mmoja kuja kusema sitaki. Ardhi hii ni mali ya serikali. Na mimi ninachokiahidi, humo ndani mnafanya biashara na maghalayo watachangia. Watachangia, si kwa nguvu, kwa kuwaomba, watachangia. Kwa sababu shehia ni yao na wanaishi wao. Na sisi tunaishi, lakini kama anavyoeleza Mheshimiwa Rais siku zote kwamba yeye anakerwa na uchafu. Lakini msifikiri kwamba anakerwa yeye tu, ni nani anofurahia na uchafu? Tunaendekeza na dharau. Lakini kama mheshimiwa anakerwa, halafu mimi nikafurahia uchafu, hapana. Naahidi kwamba kazi hii itaendelea na aluta continue.
Kiukweli nimefarijika sana siku ya leo kupitia uongozi wa Baraza la Vijana Taifa unaongozwa na katibu mtendaji kwa kuja kutukabidhi hivi vifaa kwa ajili ya usafi ndani ya shehia ya Mnarani. Niseme nawapongeza sana na waendelee kupigana kwa sababu tunaaminika kwa ajili ya kuwasaidia vijana, na haya ndiyo malengo ambayo limeanzishwa Baraza la Vijana, tuweze kusaidiana ili hawa vijana waweze kukwamuka. Kama tujuavyo, kuna changamoto ya ajira na ajira ni chache, watu wengi wanaohitaji, lakini kuna lazima tujengeze sisi wenyewe kama vijana, tuone namna gani tunaweza tukajiajiri. Sasa kupitia programu hii ya mradi wa usafi hapa tunaweza tukawaajiri vijana wengi, kwa sababu mradi unahitaji vifaa tu, lakini vijana wapo. Kwa hiyo mimi napongeza Baraza la Vijana Taifa, na mwisho niweze kuwashukuru, lakini niombe sana vijana Sheha ya Mnarani na wao vifaa wameshapewa hivi kama alivyoanza kuambia Mheshimiwa Sheha kwa wavitunze na wafanye kazi.
Tunatoa shukurani kwa Baraza la Vijana Taifa ngazi ya wilaya kutufikia sie shehia, kwamba tulikuwa tuna hamu, tuna kiu kubwa ya huu mradi na kupatia vifaa. Sehaba amesikia kilio chetu na leo amekuja kutukabidhi vifaa vyetu. Ingawa ni vidogo, lakini sio vidogo kwetu, ni vikubwa, kwa sababu tunaahidi tutavitendea kazi na baadaye watapata malengo, tutapata malengo na wataona manufaa yetu baadaye. Wananchi waliokuwepo majumbani tunahitaji ushirikiano wao wa nguvu, kwa sababu wasipotupa wao ushirikiano sisi tutashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo mashirikiano ya wao kwetu sisi itakuwa ni kipaumbele. Wasiposhirikiana na sisi itakuwa ni changamoto. Na pia tunaahidi kwamba tutatoa elimu ya kutosha kwa kila mwananchi ambaye atatambua uwepo wetu kama baraza la vijana ili tuweze kufika mbele. Wito wangu kwa vijana walikuwa hawajajisajili katika baraza la vijana ni kwamba wajisajili, kwa sababu kuna manufaa mengi yanakuja. Kama tulivyoambiwa yajayo ni matupu. Sio kwamba ni mradi wa usafi tu, ila kuna miradi mbalimbali ambayo tunapatiwa vijana kama ni vijana kupitia mabaraza ya vijana ngazi ya wilaya, taifa, hata na sehemu nyingine yoyote. Kijana ni kipaumbele. Kwa hiyo tujitahidi vijana kujiunga kwenye mabaraza ya vijana ili kupata manufaa na faida, sio kutegemea ajira serikalini. Kijana tunatakiwa tujiajiri wenyewe.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.